Kutoka mji wa Kibwezi katika kaunti ya Makueni aliyepotea kwa njia ya kutatanisha na mwili wake kupatikana katika chumba cha kuhifadhi maiti cha Mutomo, kaunti ya Kitui, inalilia haki ikitaka uchunguzi wa haraka kufanyika na waliohusika kuchukuliwa hatua kali za sheria. Mwili wa Nuru Akbar aliyepotea tarehe 29 katika ulipatikana na wananchi katika mto Athi katika eneo la Kiakoni kwenye mpaka wa kaunti ya Makueni na Kitui ukiwa na majeraha mabaya.
Dadake Nuru Afya Akbar anashutumu mumewe marehemu ambaye yuko huru kwa kuchelewa kujulisha familia yao baada ya mwenda zake kupotea, akitaka afanyiwe uchunguzi ili kubaini iwapo yeye ni mshukiwa mkuu katika mauaji haya.
Kwa amejistiri, anajiheshimu, mwenye dini yake, kamchukua kwa wema, amekushinda, ungemregesha kwa wema, sio kumtekeleza na kumdhulumu kiasi hicho. Hakuwa dhalimu, lakini twashukuru jambo moja, umechukua madhambi yake uliyemtoa uhai, uwe ni nani ama nani, na yeye ni mja wa peponi. Tunalolishukuru Mwenyezi Mungu kwamba umempa tiketi ya kuingia peponi, ila wewe ujue hapa duniani hatuishi milele.
Justice for Nuru! Justice for Nuru! Anasema kwamba baada ya kupata habari ya kupotea kwa dadake, juhudi za kumtafuta ziliwafikisha katika chumba cha kuhifadhi maiti cha Mutomo ambapo waliupata mwili wa marehemu. Kulingana na ripoti ya upasuaji, Nuru alifariki kutokana na kukosa pumzi na pia alikuwa na majeraha kwenye mikono, usoni na kwenye sikio.
Kwamba Nuru aliweza kunyongwa kabla afariki kwa sababu ulimi wake ulikuwa umetoka nje, na vile vile pia ilikuwa kunaonyesha kwamba alikosa hali ya hewa ndiposa akaweza kufariki. Baada ya haya yote kupitia, inaonyesha kwamba Nuru ndo alitupwa katika mto, kwa sababu si kweli kwamba alikuwa amezama katika mto, kwa sababu katika mapafu ilikuwa hakuna maji ya kuonyesha kuwa alikuwa amezama.
Salma Ahmed, mtetezi wa haki za kibinadamu, anasema mwenda zake alidhulumiwa kijinsia kabla ya kuuliwa na kutupwa kwenye mto, akitaka idara ya ujasusi kumfanyia uchunguzi mume wa mwenda zake ambaye alitangamana na marehemu mara ya mwisho, huku wakitoa wito kwa wanaoweza kuwa na habari kuhusu kifo cha Nuru kuziwasilisha kwa maafisa wa DCI ili kusaidia katika uchunguzi.
Na yule aliyeua, kile tunachotaka ni DCI ifanye uchunguzi na kupitia na familia, marafiki ambao waliweza kushuhudia kabla, baada, ama kulikuwa na fununu waweze kutoa ushahidi ili hii ni kesi iweze kuwasilishwa kotini na yule aliyetenda maovu kama haya aweze kuchukuliwa hatua ya haraka iwezekanavyo.
Fredrick Odhiambo kutoka shirika la Haki Afrika analaumu maafisa wa polisi wa kituo cha polisi cha Kibwezi na kile cha Mutomo kutokana na kile wanachosema ni kubishana kuhusu jinsi ya kushughulikia kesi hiyo.
Ni muhimu mwenye alikuwa na Nuru wa mwisho ama mwenye alikuwa alikiishi na yeye aitwe ama ashikwe ili aulizwe maswali moja mbili tatu kuhusiana na kupotea kwa Nuru na kupatikana amekufa.
Nuru alizikwa jana katika makaburi ya Waislamu Kibwezi katika kaunti ya Makueni, huku wito wa haki ukitolewa na wakazi. Paul Kirobi, TV47.